When we were growing up as children, don't you think our parents were just the most amazing, strict, disciplinarian number one, kinyozi number one? Let's appreciate our parents. Man, they shaped us. If you are ever chased from school, have you ever been chased na ukaambiwa, go bring your parents? And you are like, which ones? He's going to kill me. Clap thrice. Oh, thank you, fathers. You made the night. And that's why today we try to revisit back. Have you been sent back to call your parent and you feel like getting someone from the street to represent you because your father is going to kill you? How many pulled that? Okay, let's take a look.
Nini?
Excuse, mkubwa.
Kegure kidogo.
Niko na shida kidogo, unaweza nisaidia tafadhali?
Kama ni mambo ya pesa hata mimi natafuta.
Si mambo na pesa, pesa niko nayo. Sasa nilikuwa nauliza nimefukuziwa mzazi. Na nikienda nyumbani babangu ni mkali, watchman. Atanigonga aniue. So leo si unaweza kuwa mzazi wangu?
Why not? Hiyo ni kitu inafanyaga hiyo. Unajua hata naendaga Blue House huko napatiwa 5000, nikienda kama huku banda nini wananipea 20,000, 20,000, 25 na vamba kasuti. Na kurepresent vizuri napiga mpaka kizungu pale ndani. Sasa wewe fanya hivi, leta 2000.
Sasa mimi niko na 500.
Hiyo ni kidogo. Hata nasari ya tuendagi na hiyo.
Sasa tukutanie hapa kwa 1000 tafadhali.
2000.
Tafadhali 1000.
2000.
Haya 15.
Aki. Nitakurepresent.
Kesho utakuwa babangu pia.
Haina shida, haina shida. Unajua mtoto ni wa community. Wewe leta 2000. Mimi najua utanipea 2000.
15.
Mimi najua utanipea.
Tafadhali.
Twende. By the way, hujaniambia jina yako na naenda kukurepresent.
Oh, Matthew Ndunga.
Oh, Matthew Ndunga.
You are the Ndunga.
I am the Ndunga.
Yeah, I'm Matthew.
Sasa, Nataka nikufanyie kitu smart, ukikaa hivi unanipigia simu.
Yeah.
Mimi nimefanya mpaka Blue House. Umesema 2000.
15.
Mimi najua utanipea 2000.
Matthew.
Yes, madam.
What are you doing outside the classroom?
I'm talking to my dad.
Hello, sir.
Hi.
And why are you wearing those shoes?
For games.
Okay. Meet me at the staff room.
Okay, madam. Yeah.
Ndio huyo.
Ni yeye principal.
Sawa,
Na anapenda lazima ukuwe na kakizungu fulani.
So my name is Mr. Ndunga and this is my son.
Yeah.
My only begotten son. Very disciplined.
Very
Twende nikufanyie kazi.
Thank you so much mwalimu kwa mwito wako ambao umetuita concerning my only begotten child.
Did your begotten child tell you what he's doing?
I think aliniambia kumekuwa na few disciplinary issues, but I understand ulikuwa umemwambia kuna suspension ya 3 weeks, which I find it a bit harsh. Ndio nikasema nikuje tuongee kama wazazi, ndio pia kijana aendelee na masomo. Ukimpatia suspension ya 3 weeks na itakuwa si mzuri.
Yes. So the 3 weeks we gave him is because he's been very cheeky. Angalia sai, hajataki. A whole form 3. Are you for form 3 ama form 4?
Taki. Unanizuia?
Unazuia
Nimetaki.
Taki.
Nini? Mzazi? Unamzuia?
Taki.
The other day huyu amekataa kukula githeri.
Amekataa kukula githeri.
Ati anataka special diet.
Anakataa kukula githeri. Mimi Maina nimekulea na githeri.
Maina tena?
I mean githeri is a minor issue, you know. Mimi Mr. Ndunga.
Yes.
Nimekulea na githeri, unakataa githeri wewe.
Anakataa kukula githeri.
Unakataa githeri, ulie ukule nini?
And the thing is, we as teachers, we take that githeri. Si ndio, mama?
Yes, there is no special diet here.
Kuna special diet.
Okay.
Unasumbua walimu huku. Juzi the other day karibu alichapa mwalimu. Ulichapa Mrs. nani?
Mrs. Wanjala.
Mrs. Wanjala. Alipiga Mrs. Wanjala.
Anapiga walimu.
Alimchapa.
Unapiga walimu 1500, unapiga mpaka walimu.
Alipiga mwalimu.
Piga magoti. Piga magoti na nini?
Alafu anakuwa anasumbua form 2.
Unasumbua form 2.
Eh?
Umeanza mambo ya wasichana.
Form two.
Mimi nalipa school fees, unaanza mambo ya wasichana mimi.
Mchape. Eh? Huyu hawa ndio watatuchomea nini nyumba shule the next time.
Na unaniambia Nakwambia hapa.
He's been very cheap. Wacha kuguza.
Wacha kushika.
Usiguze.
1500.
No, usiguze. Bwana unaguza? Eh?
2000.
Unaguza nini?
Nataka useme isikike vizuri.
2000.
Ni sawa. I think mwalimu.
No. Hawa ndio watakuja kuchoma shule.
I think amesikia. Na kama mzazi si vizuri pia mtoto awekelewe viboko, unamuongelesha sababu ukimpiga sana atakuwa kichwa ngumu.
Lazima umuongeleshe because the other day aliruka fence, si ndio? On Wednesday aliruka fence pale.
Kababa, unaona hiyo ni makosa dadi.
Why were you doing that? Unaona utapea nani mzazi wako stress. You know what happens, Bwana Ndonga?
Bwana Ndonga.
Yeah, mtoto akiruka fence, then yeye tunampea punishment yake kando. Alafu wewe kama mzazi ndio next time umuongeleshe, what we do is wewe lazima ununue fence yenye ita surround the whole school compound. Eh? Alafu upeane 20,000 na which unafaa upeane sahi.
Ni sio baba yake.
Umekuja hapa kama nani?
I mean, relate to that, by the way. You got it? What 190s appreciate yourselves now.